Kumefanyika harakati nyingi za kukomesha vitendo vya ukatili, lakini bado vinaendelea na kutishia amani, utulivu na uhuru kutokana na kulindana katika familia.
Tunaomba kutunga sheria ndogo ndogo zinazomlinda mtoto. Mfano, mtoto hatakiwi kuonekana saa 1 usiku anarandaranda mitaani au katika maeneo ya vilabu vya pombe na kumbi za starehe. Pia ngazi ya kata ishughulike na wale wanaobainika kuwalaghai watoto kwa visingizio vya kuwapa vijizawadi vidogo vidogo na chips. Kwa kuzingatia hayo, suala hili la ubakaji, ulawiti na ukatili wa kijinsia litapungua au kuisha kabisa.
Katika halmashauri ya wilaya Geita ina jumla kesi za watoto za ubakaji na ulawiti zilizoripotiwa ni 66 kuanzia Julai 2015 hadi Juni 2016. Kesi za ubakaji ni 52, katika kesi hizo zilizopo mahakamani ni 15 na zilizo chini ya upelelezi ni 37.
Kesi za ulawiti za watoto ziko 2, nazo ziko mahakamani. Aidha, jumla ya kesi za ukatili wa kijinsia zipo 12. Kesi ambazo ziko mahakamani ni 12 na jumla ya kesi zilizo chini ya upelelezi ni 5. Hivyo hali hii inadhihirisha wazi kwamba swala la ubakaji, ulawiti na ukatili wa kijinsia kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 katika jamii yetu bado ni tatizo kubwa.
Wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wametakiwa kutambua kutekeleza wajibu wao katika kuwalea watoto na kuwapatia maadili mazuri ya kujilinda.
Bila kujali yamefanywa na nani, ni vizuri yaripotiwe. Kwanza, yanakiuka haki za mtoto. Pili, yanakiuka utu wake kama mwanadamu, na ni vizuri tuweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, taarifa iweze kwenda hospitali, na mwishoni hatua za kisheria zichukuliwe ili tuweze kuwapa watoto haki ambao wanayostahili.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika katika wilaya ya Geita yamefanyika kijiji cha Lwamgasa, kauli mbiu ikiwa ni ubakaji na ulawiti kwa watoto vinaepukika, chukua hatua kumlinda mtoto.